Siku ya leo kwa hiki kilichofanyika hapa, ukiwa na moyo mwepesi utasema kuna sababu kabisa za kukata tamaa kuendelea na mambo haya. Lakini ukiwa mtu imara, unajua kwamba haya yaliyofanyika hapa yanakuongezea sababu zaidi ya 10,000 kupambana zaidi ili tuondoe mfumo huu. Kuna mambo yamejitokeza ambayo yameshangaza sana. Kwenye kesi za criminal, kunapokuwa na dauti ndogo, kunapokuwa na makosa kidogo, huwezi kuipa faida jamhuri, unampa faida yule ambaye alikuwa amefanyiwa hayo makosa. Huyu ni Tundu Lissu ambaye sauti yake inasikika dunia nzima. Watu wetu kule vijijini kwa mazingira kama haya wanaonewa kiasi gani? Tulikuwa ndani huko, majaji wanasema Lissu aliibua hoja ya kwamba kulikuwa na maahirisho. Kati ya maahirisho 13 hakimu hakuandika mara 10 kwa nini ameahirisha kesi mara 10. Unapozungumzia mara 10, siku 14 kila ahirisho moja, unazungumzia siku 140 ambazo hakimu ameahirisha kesi bila kusema kwa nini ameahirisha kesi. Jaji anasema au majaji wanasema hawajui imemwathiri vipi Lissu. Yaani kukaa ndani siku 140 gerezani bila hakimu kueleza amekurudisha gerezani kwa sababu zipi. Hakimu anasema, I mean jaji anasema hajui imemwathiri vipi Lissu au hajui imetuathiri vipi kama chama au kama Watanzania. Kwangu mimi hili ni jambo la ajabu sana. La pili, kulikuwa na ishu ya mashahidi. Majaji wanasema ni kweli mashahidi walipaswa kuandikwa kwenye mahakama ya Komito kule chini ya Kisutu, lakini proceedings zinaeleza kwamba Lissu hakupewa nafasi ya kutaja mashahidi wake wote na kusaini ile karatasi. Lakini anasema hata hivyo wao watampa nafasi hapa ya kurekebisha makosa ambayo jamhuri ilifanya kule chini. Kwa nini bunge lilipotunga sheria lilisema hayo mambo yafanyike kule chini? Haya ni makosa ya kutosha kumwacha mtu awe huru, kwa sababu kule chini kesi imekosewa kwenye kushtaki. Mtu amekaa ndani mpaka sasa, majaji wanasema aendelee. Kutokupewa nyaraka sahihi ambazo
My name is Munther Dahleh. I'm a professor of electrical engineering and computer science at MIT. The partnership that we have with professional education has
moyo mwepesi utasema kuna sababu kabisa za kukata tamaa kuendelea na mambo haya. Lakini ukiwa mtu imara, unajua kwamba haya yaliyofanyika hapa yanakuongezea sababu zaidi ya 10,000 kupambana zaidi ili tuondoe mfumo huu. Kuna mambo yamejitokeza ambayo yameshangaza sana. Kwenye kesi za criminal, kunapokuwa na dauti ndogo, kunapokuwa na makosa kidogo, huwezi kuipa faida jamhuri, unampa faida yule ambaye alikuwa amefanyiwa hayo makosa. Huyu ni Tundu Lissu ambaye sauti yake inasikika dunia nzima. Watu wetu kule vijijini kwa mazingira kama haya wanaonewa kiasi gani? Tulikuwa ndani huko, majaji wanasema Lissu aliibua hoja ya kwamba kulikuwa na maahirisho. Kati ya maahirisho 13 hakimu hakuandika mara 10 kwa nini ameahirisha kesi mara 10.
Unapozungumzia mara 10 siku 14 kila ahirisho moja, unazungumzia siku 140 ambazo hakimu ameahirisha kesi bila kusema kwa nini ameahirisha kesi. Jaji anasema au majaji wanasema hawajui imemwathiri vipi Lissu. Yaani kukaa ndani siku 140 gerezani bila hakimu kueleza amekurudisha gerezani kwa sababu zipi. Hakimu anasema, I mean jaji anasema hajui imemwathiri vipi Lissu au hajui imetuathiri vipi kama chama au kama Watanzania. Kwangu mimi hili ni jambo la ajabu sana. La pili, kulikuwa na ishu ya mashahidi. Majaji wanasema ni kweli mashahidi walipaswa kuandikwa kwenye mahakama ya Komito kule chini ya Kisutu, lakini proceedings zinaeleza kwamba Lissu hakupewa nafasi ya kutaja mashahidi wake wote na kusaini ile karatasi. Lakini anasema hata hivyo wao watampa nafasi hapa ya kurekebisha makosa ambayo jamhuri ilifanya kule chini. Kwa nini bunge lilipotunga sheria lilisema hayo mambo yafanyike kule chini? Haya ni makosa ya kutosha kumwacha mtu awe huru, kwa sababu kule chini kesi imekosewa kwenye kushtaki. Mtu amekaa ndani mpaka sasa, majaji wanasema aendelee. Kutokupewa nyaraka sahihi ambazo